Amewapa haki kisheria makundi mawili ambayo yana uwezo wa kuachilia au kupitisha au kuamuru baraka au laana katika maisha ya mwanadamu. Kundi la kwanza ni wazazi, baba na mama. Simaanishi baba mdogo wala mama mdogo wala mama mlezi wala baba wa kufikia. Nina maana ya baba na mama. Kundi la pili ni watumishi wa Mungu. Kwa lugha nyepesi, kuna mawakala wa ufalme wa Mungu au ufalme wa giza duniani ambao wamepewa, Kiingereza tunasema legal right, haki kisheria, kwa sababu ufalme wa Mungu unaendeshwa kisheria na ufalme wa giza unaendeshwa kisheria. Kwa hiyo makundi hayo mawili yamepewa haki kisheria, wamebeba au wanamiliki laana juu ya mtu, wanamiliki baraka juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi ni moja ya kundi ambalo limepewa haki kisheria kuachilia baraka au laana juu ya maisha ya mwanadamu. Yesu asifiwe. Baraka na laana kutoka kwa wazazi haitegemei hali au hadhi ya mzazi. Mzazi mlemavu na mzazi mzima asiye mlemavu, wote wamebeba baraka na laana sawa sawa. Mzazi tajiri na masikini, wote wamebeba baraka sawa sawa. Mzazi aliyesoma na asiyesoma, wote wamepewa milki, hati milki ya kuachilia baraka au laana kwa mwanadamu sawa sawa. Mzazi ambaye ameokoka na ambaye hakuokoka, yule mlevi na mtakatifu, yule ambaye ni kichaa na mzima, wote ndani yao wana hati miliki ya kuachilia laana au baraka juu ya maisha ya mwanadamu. Mfano mzuri tunafahamu habari za Nuhu. Nuhu alilewa. Alipolewa akili yake ikamtoka. Ilipomtoka akakaa uchi. Mtoto wake mmoja akaona uchi wa baba yake, akamcheka. Alipomcheka akaenda kuwasimulia rafiki ndugu zake. Ndugu zake wakapata neema ya kumhifadhi baba yao. Maandiko yanatuambia Nuhu akamlaani yule mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu aliuona uchi wa baba yake akamcheka. Swali langu, kosa ni la mtoto au ni la baba? Nani ni asili ya changamoto? Katika ulimwengu wa mwili, asili ya changamoto ni baba, kwa sababu amelewa, amekaa uchi, macho hayana pazia. Lakini haijalishi hadhi ya mzazi wako, wajue kwamba amefungiwa ndani yake baraka na laana kwako. Inategemea mahusiano yako na wewe. Malango ni vitu au maeneo au uumbaji wa Mungu uliowekwa ili kupitisha au kuzuia. Malango yanafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Yanaweza yakaruhusu jambo kupita au yakaruhusu jambo lisipite. Sasa yanaruhusu au kuzuia nini? Yanaruhusu mambo au kuzuia mambo kutoka ufalme, ni kutoka ulimwengu wa mwili huu tulio nao kwenda ulimwengu wa roho tusioujua, au kutoka ulimwengu wa roho tusiouona kwa macho kuja ulimwengu wa damu na nyama tunauona kwa macho. Somo letu tunasema ndoa kama malango mojawapo, kama mlango mmojawapo unaoamua hatima ya maisha ya mtu duniani. Tafsiri yake ni kwamba ndoa ina nafasi ya kuruhusu au kuzuia mambo kutoka ulimwengu wa nyama wa mwili yaende au yasiende kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu wetu ni roho. Nimesema ulimwengu wa roho ni ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani kwa pamoja. Unaposikia ulimwengu wa roho, Ina maana falme hizo mbili kwa wakati mmoja. Lakini mkuu wa ufalme wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Mkuu wa ufalme wa giza au wa shetani ni shetani mwenyewe. Mungu na shetani ni roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni Mungu na shetani. Vitu vyote vinavyotakiwa vitoke kwenye ulimwengu wa damu na nyama viende kwenye ulimwengu wa roho vinapita kwenye malango. Vitu vyote vinaopaswa kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama vinapita kwenye malango. Kwa malango ndiyo yanayoamua. Na sasa tunajifunza moja ya lango, lango la ndoa. Nafasi ya mwanamume kama sehemu ya lango kwenye ndoa. Nafasi ya mwanaume kama sehemu ya lango kwenye ndoa. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mwanadamu kabla hajazaliwa duniani anakuwepo tumboni kwa mama yake kwa miezi 9, ambao katika lugha ya kawaida tunasema mimba. Pointi yangu hiyo ni ya kwanza. Mwanadamu kabla hajazaliwa duniani anakuwepo tumboni kwa muda wa miezi 9. Ninataja muda, nina kusudi kamili. Kwa muda wa miezi 9. Pointi ya pili, mwanadamu kabla hajatungwa mimba tumboni kwa mama yake anakuwepo tumboni. Hayupo, lakini yupo, kwa mujibu wa Yeremia 1:5. Kama tumeenda pamoja, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake Yeremia alikuwepo kabla hajatungwa mimba na Mungu alimjua. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye viuno vya mwanamume au kwenye viuno vya baba yake. Mwanaume yeyote amebeba uzao ndani yake au katika viuno vyake, kwa mujibu wa Biblia. Mwanamume yoyote amebeba uzao katika viuno vyake au ndani yake. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 4. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 4. Biblia inasema, neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mwanzo sura ya 35 mstari wa 11. Mwanzo sura ya 35 mstari wa 11. Biblia inasema, Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Huyu ni Mungu anasema na Ibrahim. Samani, huyu ni Mungu anasema na Yakobo. Kwenye Mwanzo 15:1, huyu ni Mungu alikuwa anasema na Ibrahim. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 5. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 5.
Maandiko yanasema, na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70, na huyu Yusufu alikuwako huko ndani ya Misri tangu hapo. Na nafsi zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70. Biblia inarejea Yakobo na familia yake walipofika kule Misri. Yakobo alikuwa na watoto 11. Wa 12 alikuwa ni Yusufu. Lakini watoto wake Yakobo 12, kila mtu alikuwa na mke na watoto wake. Biblia ndio inatuambia jumla ya familia ya Yakobo iliyoingia kule Misri ilikuwa ni watu 70. Lakini hao watu 70 ni wale waliotoka viunoni mwake. Kwenye Mwanzo 15:4 maandiko anasema wakati Mungu anasema na Ibrahim, anamwahidi kwamba wewe nitakupa mtoto. Kwa sababu Ibrahim alikuwa mzee na alikata tamaa kwamba yamkini nitakufa hali sina mtoto. Na katika nyumba yake alikuwepo Mdameski aliyekuwa ni mjakazi wake, na akafikiri kwa sababu kuna mjakazi hapa, ni wakati wangu wa kufa labda mtamrithisha huyu. Lakini Mungu akasema no, yuko mwana ambaye anatoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Na Mungu anasema hapa na Yakobo kwenye Mwanzo 35:11 anasema mataifa na wafalme watatoka viunoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mwanamume amebeba uzao kwenye viuno vyake. Uzao uliobebwa na mwanamume una kiwango cha vizazi 4. Kila kijana wa kiume unayemuona duniani amebeba uzao wa vizazi 4. Kizazi kimoja ni miaka 100 katika kanuni za kibiblia. Sizungumzii biolojia hapa, nazungumzia sayansi ya ufalme wa Mungu. Kila mwanaume amebeba uzao wenye muda wa miaka 400 au vizazi 4. Kizazi kimoja kina miaka 100. Kwa hiyo vizazi 4 ni miaka 400. Ebrania sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Lawi ni mtoto wa Yakobo. Yakobo ni mtoto wa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Aliyetoa sadaka ya fungu la 10 kwa kuhani mkuu Melkizedeki ni Ibrahim. Biblia inatuambia hivi, wakati Ibrahim anaachilia sadaka ya fungu la 10 kwa Melkizedeki, Lawi ambaye ni kitukuu cha Ibrahim alikuwepo, na yeye alishiriki kutoa sadaka ya fungu la 10. Tafsiri yake ni nini? Wakati Lawi anazaliwa, alizaliwa miaka 400 kabla Ibrahim hajatoa sadaka kwa Melkizedeki. Ibrahim alipotoa sadaka ilipita miaka 400 ndipo Lawi akazaliwa, akapewa nafasi ya kuwa kuhani. Ndio maana maandiko yanasema yeye anastahili kupokea sehemu ya 10 kwa sababu na yeye alitoa sehemu ya 10. Kwa nini? Alikuwepo wapi? Kwenye viuno vya babu yake. Yaani Lawi amezaliwa na Yakobo, alikuwepo wakati Ibrahim anatoa sadaka. Yakobo amezaliwa na Isaka, alikuwepo wakati Ibrahim anatoa sadaka. Isaka amezaliwa na Ibrahim. Ndio maana ni muhimu wanaume na vijana wa kiume kutunza maisha yenu. Kwa nini? Kwa sababu mmebeba hatima ya miaka 400 ijayo, mmebeba hatima ya vizazi vinne vijavyo. Mfumo wako wa maisha ukiishi ovyo unaathiri miaka 400 ijayo. Ukiishi kwa kujitunza unatengeneza hatima njema ya miaka 400 ijayo. Kijana ulioko hapa unisikilize, mwanaume ulioko hapa usikilize, wewe sio wa kawaida, umebeba hatima ya miaka 400. Wewe sio wa kawaida, umebeba ufalme wa miaka 400 ijayo, umebeba wachungaji wa miaka 400 ijayo, umebeba maaskofu, mawaziri, watu ambao wanatakiwa wafanye maamuzi ya thamani kwenye kanisa na kwenye jamii, wamebebwa kwenye viuno vyako. Kwenye kitabu cha Kutoka anamuonya wanadamu asiabudu miungu mingine. Atakapothubutu au atakapoamua kuabudu miungu mingine, Mungu anaachilia laana. Na hiyo laana anasema anapatiliza wana, watoto wa kike na wa kiume. Lakini mapatilizo anayopatiliza ni maovu ya baba. Biblia haijakosea. Maovu ya baba zao. Ndio maana anasema mwanaume ameshiriki kwa kiasi kikubwa kuharibu dunia kwenye ulimwengu wa roho. Laiti angejua position yake. Usifurahie ulevi unaofanya duniani, unaathiri vizazi vinne mbele yako. Kwa nini wajukuu zako na vitukuu vyako waishi maisha ya hasara kwa sababu ya uzembe wako? Unapofanya maamuzi ya kumwabudu Mungu aliye hai, haujakosea. Unatengeneza hatima ya miaka 400 ijayo, kwa sababu umefungiwa vizazi vinne, umefungiwa hatima ya miaka 400 mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile Kumbukumbu Mwanzo wanasema hapa Ibrahim alitoa sadaka. Mungu alimuuliza Mungu, napata kujua kwamba ni kweli mimi nitapata mtoto. Mungu akatoa maelekezo ya yeye kutoa sadaka. Biblia inasema alipotoa sadaka, Abraham akalala usingizi. Ndege wakaja wakainajisi ile sadaka. Ndipo Mungu akatangaza adhabu ya kwenda utumwani miaka 400. Wasomaji wa maandiko wanajua hiki ndio chanzo cha Israeli kukaa miaka 400 utumwani. Utaniuliza kwa nini? Kwa nini miaka 400? Kwa sababu ukomo wa muda wa kila mwanaume aliyeubeba ndani yake ni miaka 400. Maana yake baada ya miaka 400 ile laana iliyoachiliwa kwa Abraham ilikuwa ina expire. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walipougua na kulia kwa ule utumwa mzito, maandiko yanasema Mungu akakumbuka agano lake. Agano lipi? Hili hapa. Maana hapa anasema watakwenda kwa miaka 400. Maana yake baada ya miaka 400 watastahili kurudi hapa. Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisoma kwenye Kumbukumbu Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 yanasema baba zetu walifanya dhambi. Baba zetu, baba zetu, sio mama zetu, baba zetu walifanya dhambi na wala hawako. Maana yake wewe umelala mauti, lakini sisi tumeachukua maovu yao. Kwa nini tuyachukue maovu yao? Wakati wanafanya dhambi, wakati wanafanya ushirikina, wakati wanafanya uganga, wakati wanalewa, wanafanya uuaji, wanaabudu miungu mingine, wanatoa sadaka kwa waganga, na sisi tulikuwepo. Wakati baba anaenda kwa mganga na mjukuu yuko ndani yake, na mtoto yuko ndani yake, na kitukuu yuko ndani yake, naye anatoa sadaka. Mwanaume, uwe makini na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya chini ya jua, mfumo wote wa maisha unaoishi chini ya jua hauathiriki wewe tu, unaathiri miaka 400 inayokuja, unaathiri vizazi vinne vinavyokuja. Ibrahim, Yakobo, Isaka Pamoja na kina Lawi walipata neema kwa sababu ya baba yao Ibrahim. Ndio maana alikuwa anasema mimi ni Mungu wa baba yako, mimi ni Mungu wa baba yako. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Kutoka, wakati kadhaa Mungu alisema anawatetea na kuwapigania kwa sababu ya maagano aliyoingia na Ibrahim. Wakati Ibrahim anatoa sadaka ya mtoto, na Bwana akaapa akasema, na apa kwa nafsi yangu. Hakuapa tu kwa ajili yake, aliapa pia kwa ajili ya vizazi vinne vilivyofuata. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume, ungejua haya, ungetunza maisha yako. Nafasi ya mwanamke kama sehemu ya lango katika ndoa. Nafasi ya mwanamke kama sehemu ya lango katika ndoa. Tusome tena ile Yeremia tuloisoma 1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Isaya 44 mstari wa 24. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Pointi yangu ni pale, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, aliyekuumba tumboni, aliyekuumba tumboni. Ukiutazama vizuri mgawanyo wa nafasi ya mwanamke na nafasi ya mwanaume, mwanaume nafasi yake kama sehemu ya lango ipo kwenye ulimwengu wa roho. Mwanamke kama sehemu ya lango ipo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa sababu tumbo la uzazi halipo rohoni, lipo mwilini. Tumbo la uzazi lipo mwilini, japo limeanzia rohoni. Ukitaka kulishughulikia hilo tumbo la uzazi, unaanzia kwanza rohoni, ndipo unaenda mwilini. Sasa maandiko yanasema aliyekuumba tumboni. Kwa hiyo uumbaji unafanyika tumboni. Hatima ya mtu katika sehemu ya tumbo inategemea miezi 9. Sasa wanawake, msinikasirikie kwamba mwanaume kapewa neema ya miaka 400, ninyi mna miezi 9. Inawezekana miezi 9 ikawa ni zaidi ya miaka 400. Nani ajuae? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumbo la mwanamke, point yangu ya kwanza, hali ya mwanamke ndiyo hali ya tumbo. Status ya mwanamke yeyote ndiyo status ya tumbo lake. Alivyo mwanamke ndivyo tumbo lake litakavyokuwa. Na kama ndivyo, hali ya tumbo ndiyo hali ya mtoto anayetungwa tumboni. Hali ya mama ndiyo hali ya tumbo. Hali ya tumbo ndiyo hali ya mtoto. Kwa hiyo mtoto aweje inategemea tumbo alilobebwa likoje, na tumbo linakuwaje inategemea huyo mama mwenye tumbo yukoje. Kama umebeba miungu mingine, na hilo tumbo itakuwa ni madhabahu ya miungu mingine, na huyo mtoto atakapokuwa tumboni atakuwa amefungamanishwa na miungu mingine. Tumbo la mwanamke ni kitu cha thamani hujapata kuona. Ndio maana tunashangaa mabinti wanaoishi maisha ovyo ovyo, hawajui wanachokifanya, wanatengenezea hasara kwenye kanisa, wanaleta hasara kwenye taifa, wanaleta hasara kwenye familia. Hawa wanawake sio haki, wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Mithali 17 mstari wa 21. Maandiko yanasema, azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha.
Swali kwangu, maandiko nasema wamepotea tangu tumboni. Tangu tumboni wamekuwa wakisema uongo. Maana yake mtoto anazaliwa leo, ana sekunde kadhaa, lakini amejaa uongo. Uongo ameutoa wapi? Tumbo. Azaae mpumbavu. Maana yake unapokuwa leba unazaa tu, tayari huyo mtoto ni mpumbavu. Upumbavu ameutoa wapi? Tumbo. Na maandiko anasema baba wa mpumbavu hana furaha na huyo mtoto. Mimi siko tayari nisiwe na furaha kwa sababu ya tumbo la mke wangu. Sijui kama kuna mwanaume yuko hapa yuko tayari asiwe na furaha kwa sababu ya hali duni ya tumbo la mke wake. Ni bora, ni muhimu wanawake kujitunza, mabinti kujitunza, ili mtengeneze uumbaji bora, ili mtengeneze watoto wa viwango, ili mtuletee wafalme kwenye matumbo yenu. Kwa nini? Kwa sababu matumbo ni incubator. Bwana Yesu asifiwe.